Simba kuanzia Mangungu na viongozi wote hawana sifa kuiongoza Simba. Alafu na lingine, wanachama wa Simba bado na sisi hatuwaelewi sisi kama mashabiki. Wenye sifa wanachama, kwa nini wanamshindwa Mangungu peke yake kumtoa wakati Mangungu ni kirusi pale Simba? Blaza, Simba kila mwaka sisi ni watu wa maumivu. Tulikuwa tunafungwa mara nyingi sana na mtani Yanga. Tukawa tunasema kwamba wachezaji wetu mamluki. Tumemzungumzia Chama kwamba hafai, anatumika upande wa pili. Aishi Manula anatumika upande wa pili. Inonga anatumika upande wa pili. Na wengine wachezaji ambao wametoka bila sababu pale Simba kwa kusema kwamba ni mamluki. Kwa nini iwe Simba wakati Tanzania tuna timu zaidi ya 16? Kwa nini kila siku inakuwa Simba tunakuwa na wachezaji mamluki? Uongozi wa Simba hauko vizuri.
Sio performance ya wachezaji.
Sio performance ya wachezaji. Viongozi wa Simba ndio wanatufelisha. Na Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi. Yule alikataliwa hata ubunge kule wapi Kilwa kwao. Alikataliwa. Sasa kama alioshindwa watu 30,000 waliopo kwenye jimbo, ataweza mamilioni ya watu wa Simba? Mangungu hana sifa ya kuwa kiongozi na wanachama wa Simba nao wanatuzingua. Kwa nini wanamshindwa Mangungu? Kwa sababu wao wana uwezo wa kumtoa Mangungu.
Ni wazee hawawezi.
Kwa maana mnahitaji mashabiki nanyi mpate nafasi ya kuwa wanachama.
Wanachama wa Simba wengi ukiangalia sura ni za wazee.
Nafasi ikipatikana sisi tunapaza sauti. Mimi ni shabiki, sina sifa ya wanachama, lakini ninachokisema wanachama wa Simba ndio wenye sauti ya kupaza Mangungu atoke. Mambo gani ya kiroho tunaleteana? Mimi brother nikwambie, mimi natoka kusini. Kila siku napokuja huku natumia hela zaidi ya 150,000. Bahati mbaya zaidi nimesahau jezi yangu jana. Leo nimefika tena nimenunua jezi nyingine mpya. Zaidi ya 170,000 80 natumia kuja kuiangalia Simba. Sawa. Brother, Simba shida ni viongozi. Na huyu kocha wetu Matola akili hana. Akili hana kabisa. Tena katika watu pumba Matola hana. Matola amekaa na Uchebe. Matola amekaa na makocha wakubwa Simba. Lakini mpaka leo anaizingua Simba. Juzi tulikuwa na Pantev, huyu manager ambaye alitangazwa manager. Huyu manager aliyotangazwa leo toka juzi. Brother, Matola anajua mila ya Simba, anajua desturi ya Simba. Kwa nini kama mshauri wa Pantev asimwambie bwana Simba historia yake sisi hatuchezi bila striker? Ila Matola alikuwa anamwachia mwenzake yule Msala ili onekane kwamba chafue ili yeye baki. Sasa viongozi wa Simba, benchi la ufundi, atakapoletwa kocha, kama tutaletewa kocha, Matola sibaki.
Lakini ameshinda mechi zake tatu za.
Matola hana sifa brother. Kwa wachezaji kama hata wao ukipanga timu unaweza ukafanya vizuri. Brother, viongozi wa Simba wanatuzingua, hawana sifa ya kubaki Simba.
Kwa maana
Wale wote waondoke. Wote waondoke. Brother, ndo ninachokwambia. Huyu nani huyu Kipala huyu nani huyu? Huyu so Matola huyu kiongozi wa Simba, mwenyekiti huyu Mangungu. Nakwambia alikataliwa ubunge kwao. Watu 30,000 tu hapo kwenye jimbo Kilwa. Ataweza mamilioni ya watu wa Simba. Huyu mamluki amekuja hapa kwa sababu zake. Alafu ona dharau alizoleta CEO. Mimi nasimama mbele ya gari, nasimamisha ili tumuulize shida nini. Anakimbia, anatukimbia sisi. Sisi ndo waajiri wake. Alafu sana tuona mafala. Sisi tunakuja tunachangia jezi, tunalipia viingilio, tunaacha shughuli zetu. Viongozi wa Simba wana shida gani? Sisi mashabiki tufanye nini? Tunakuja kushangilia timu. Tunakuja kushangilia timu, lakini timu inashindwa kuwa na muunganiko. Brother.
Lakini uwezo wa wachezaji umeuonaje?
Brother, viongozi wa Simba wanafeli na ndio maana wanatuletea wachezaji ambao hawana sifa. Simba daraja lililofikia, usilete wachezaji wa mikopo.
Nataka wachezaji kweli.
Wachezaji kweli sio mikopo.
Vipi?